Karibu wapenzi watazamaji kwenye online TV ya Mikono Salama, na leo uko na mimi hapa Faridi Mustafa Juma. Tunataka kuangazia mambo kadhaa ambayo yametokea ndani ya wiki hii, likiwemo jambo kubwa kwa sasa ambalo ni uteuzi wa Mr. Paul Makonda kama katibu mwenezi itikadi wa CCM. Na tunaenda kuangazia uchambuzi huu kwa kuangalia katiba ya CCM na uteuzi wa Makonda una maana gani, lakini pia tutachambua kinaga ubaga kwa kuangalia ibara za katiba ya CCM kama je, anaenda navyo, ni mtu ambaye anaendana na katiba ya chama au la, na ni kwa nini pengine mpaka wamefikia hapo Chama cha Mapinduzi kimempatia nafasi nyingine tena. Tukumbuke hapo awali alikuwa nje ya ulingo wa siasa kwa muda mrefu, takriban mwaka mmoja kama sio miaka miwili. Sasa leo tunaenda kuangazia ibara kama tatu au nne za katiba ya CCM ambayo hii ni toleo la 17, toleo la 2017. Kwa hiyo tunaangalia kwanza dhumuni la Chama cha Mapinduzi. Dhumuni la Chama cha Mapinduzi CCM lipo kwenye ibara ya 5, ibara ndogo ya kwanza ambayo inasema kwamba lengo la chama ni kushinda chaguzi zote, chaguzi kuu na chaguzi za serikali za mitaa Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo tukiangalia uteuzi wake huu kisiasa ni kwamba unaenda kupatia CCM nguvu kwa uchaguzi wa mwaka 2024, kwa sababu chama kinachokifanya ni kujitayarisha kwa ajili ya uchaguzi huo. Kwa hiyo hilo ndo lengo na dhumuni kuu la Chama cha Mapinduzi CCM kwa uteuzi huu wa huyu bwana Mr. Paul Makonda. Lakini pia tunakuja kuangalia, je, Makonda anaendana vipi na chama na anaendana vipi na katiba ya chama? Tukiangalia ibara ya 8 na ibara ya 17, hizi ibara ni muhimu sana. Watu wanaweza kujiuliza kwa nini Makonda na sio mtu mwingine? Ibara ya 8, ibara ndogo ya pili na ibara ndogo ya 4. Hizi ibara zote mbili ndo tunaweza kuangalia ambazo zinahusiana na masharti ya mtu kuwa mwanachama wa CCM. Na huyu mwanachama tukumbuke ya kwamba ndo anaenda kuwa kiongozi, kwa sababu ili uwe kiongozi lazima uwe umetimiza masharti ya wanachama, na hii tutaangalia kwenye ibara ya 17 ambayo pia tutaenda kuizungumzia. Kwa hiyo ibara hii ya 8 ibara ndogo ya pili inasema kwamba awe ni mtu wa kuweza kuielewa itikadi ya CCM, na sio kuielewa tu, bali awe ni mtu ambaye anaweza kuieleza na kuitetea itikadi ya CCM. Kwa hiyo sasa tukiangalia kwa jicho hilo, maana yake kama huyu bwana Paul Makonda sio mtu ambaye anaweza kuielewa na kuieleza na kuitetea itikadi ya CCM, basi isingekuwa rahisi yeye kuweza kuteuliwa kushika nafasi hii. Kwa hiyo kwa muktadha huu tunaweza tukasema kwamba kwa upande wa chama cha CCM basi wameona kwamba huyu bwana anaweza kuielewa, kuieleza na kuitetea itikadi ya CCM. Lakini pia tukiangalia ibara ndogo ya 4, tukiwa kwenye ibara hiyo hiyo ya tano, ibara hiyo hiyo ya 8, inazungumzia kwamba ni mtu ambaye anaweza kushirikiana na wenzake. Ili neno wenzake ni akina nani? Wenzake maana yake ni viongozi wenzake katika chama na sio wengine wale. Anaweza ukasema kwamba ni kiongozi pengine wa serikali, lakini hapa tunamaanisha wenzake viongozi ambao kwenye chama, haswa wale viongozi wa juu na viongozi wa ngazi ya chini. Lakini ukiangalia hapa, ukiliangalia hili kwa kinaga ubaga, ni kwamba anatakiwa awe ni mtu ambaye pia anaweza kusikiliza, sio kushirikiana tu na wenzake, bali naweza kuwasikiliza, kwa sababu kushirikiana lazima uweze kuwasikiliza wenzako. Pengine wao wameona kwamba huyu ni mtu sahihi kwa kuendana na haya madhumuni ambayo wao wanaona yanawafaa. Lakini pia tukizungumzia ibara ya 17, hii ibara ya 17 yenyewe ina kwanza, ibara ya 17 tunatakiwa tuangalie inahusiana na nini. Hii inahusiana na kiongozi anatakiwa aweje. Ili uwe kiongozi kwenye Chama cha Mapinduzi CCM unatakiwa uwe na sifa gani? Ibara ya 17 yenyewe inazungumzia kwamba pamoja na masharti mengine yale ambayo yapo kwenye masharti yale ambayo yapo kwenye ibara ya 8, basi zimetajwa sifa zingine tatu. Lakini sisi tunaenda kuangalia sifa moja tu ambayo ipo kwenye ibara ya kwanza.
Je, hii sifa hii imeendana na huyu bwana mpaka imemfanya amechaguliwa au vipi? Na sifa hii ya kuwa kiongozi ni mtu ambaye hatakiwi kuwa na tamaa, yani hatakiwi kuwa ni mtu mwenye kutaka makuu yale ambayo pengine tuseme wewe ni katibu mwenezi, unataka basi uwe katibu mkuu, yani ufanye figisu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unapata nafasi kubwa. Kwa hiyo ili uweze kuwa pale lazima ili uweze kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ni lazima uwe na mtu ambaye uwe aina ya mtu ambaye hauna tamaa ya madaraka, tamaa ya madaraka kwenye chama. Kwa hiyo sasa pengine tukiweza kuangazia ya nyuma na mpaka sasa hivi tunaweza tukaona kwamba pale ambapo huyu bwana alikuwa nje ya ulingo, je, alifanya kitu gani? Je, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa analeta figisu kwa wenzake pengine ili kuweza kurudi kwenye nafasi zile ambayo alikuwepo? Pengine alikuwa anaamini kwamba yeye anastahili kuwa kwenye ile nafasi na anataka aendelee kuwa kwenye ile nafasi. Ukiangalia unaweza ukasema kwamba hapana, hakuwa mtu ambaye anataka pengine arudi kwenye nafasi aliyokuwepo kwa kuleta figisu ili mradi awe na tamaa ya kupata yale madaraka. Ukiangalia kwa sifa hiyo pengine inaweza kuwa imembeba, na unaweza ukawa na mifano mingi kwa kuangalia viongozi wengine ambao wamepita, pengine sasa hivi hatupo nao, pengine hicho ndo kiliwafanya wao wasiweze kudumu kwenye nafasi zao baada ya kuamini kwamba wao pengine wanahitaji kuwa kwenye hizo nafasi ambazo walikuwepo, na baada ya kuondolewa wanaona kama hapana, sisi tunastahili kuwa na hizo nafasi. Kwa hiyo tukiangalia hayo yote tunaweza tukasema kwamba wao wameangalia vitu kama hivyo, lakini pia ukiangalia uhalali wa nafasi hii inatokana na ibara ya 119 na ibara ya 116. Hizi ndizo zinaonyesha kwamba CCM itakuwa na mtu ambaye ni katibu mwenezi na itikadi. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Sasa tukija kuangalia katika utendaji kazi pengine ameanza, tumeona kwamba ameanza kwa mbwembwe nyingi sana.